Hii kwa Diarra kuto kupata clean sheet tatu mfululizo imekuwa ngumu sana kwake, pengine inadhihirisha nini?
Diarra ukilenga kwa mbali, yani muhimu ni kumlenga kwa mbali. Yani wanasema tuwe muhimu kumlenga. Kwa sababu ile saves aliyoifanya, ameifanya saves ya kitoto, sio Diarra yule ambaye tunamjua. Huwezi ukafanya saves mpira ukarudi ndani. Unapaswa kufanya saves mpira ukaenda pembeni, either ukatoka ikawa kona ama ukapeleka mbali zaidi, lakini amefanya saves ndani na tayari Rashid Shambo alikuwepo ndani pale. Uliona namna ambavyo alikuwa anamendea pale, Kenny Ali Mwambungu alikuwepo pale. Kwa hiyo ilikuwa ni dhahiri kabisa alifanya makosa yeye mwenyewe. Najua hata lala usingizi mzuri sana kwa sababu msimu uliopita alipoteza clean sheet nyingi tu, na unafahamu baadaye Musa Pilipili Kamara ndo aliweza kuwa na clean sheet bora, ingawa mpaka leo tuzo zile hazijatoka. Kwa hiyo kama ameanza hivi, ina maana naye ana makosa yake. Hii ni mechi nyingine tena, lakini ni sasa hivi anapoteza clean sheet katika mechi tatu. Ile ya Mbeya City ilikuwa ni suluhu ya bila bila. Kwa hiyo kwangu Yanga naona hii kubadilisha makocha itawakosi sana kuelekea mechi za CAF. Hii ni test ambayo tumeiona dhidi ya KMC waliopoteza mechi 4. Alafu unacheza nao wamekuja kupata goli la penalti, Andy Boba Boeli, Pacome Zouzoua anafunga.
Je, huku
Mara baada ya kuongeza nguvu kubwa ndo anapata magoli hapa papatu papatu, lakini mpira ni mbovu sana. Yaani katika mpira niliona mbovu ni wa leo.